Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi rafa'a alladhina amanu walladhina utul ilma darajatin. Wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa sababil khairat wadda'i ila naili lhasanat Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina da'au ila alhaq wa bihi kanu ya'malun. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye yeye ni rehma kwetu na kwa viumbe wote. Mada yangu ya leo nimependelea kwa siku ya leo kuzungumza na kutanabahisha na kuhadharisha juu ya riya. Riya kwa Kiarabu huitwa riya, kwa Kiswahili tunaita ria. Kwa hivyo leo nimependelea kuzungumza kuhusiana na ria, kujua ni nini ria na ni nini madhara ya ria, na ria husababisha nini kwa muumini na kwa Muislamu na kwa mwenye kufanya amali. Nikianza nitalielezea neno ria. Neno ria, riaa kilugha ni masdar. Neno riaa ni masdar inayotokana na fiili raa yurai riyaan. Neno hili ria ni masdari, maana yake ni kudhihirisha kinyume na hakika yake. Maana yake wanasema tadhahara bikhilafi ma fil batin, amedhihirisha na kinyume cha ilivyokuwa hakika yake. Yani kama ndani kuna kitu kingine, alafu nje yule mwenye kufanya ria akaonyesha kitu kingine. Kwa tafsiri fupi kabisa tunaweza kusema ni udanganyifu, manake ndani kuna kitu kingine, lakini yeye akadhihirisha kitu kingine. Tadhahara bikhilafi ma fil batin, ndiyo inatafsirika tamko ria katika lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Faala dhalika riaan, amefanya hivyo kwa ria. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna akhawafa ma akhafu alaikum ashirku lasgharu. Inna akhawafa, hakika chenye kuogopesha zaidi, ma akhafu alaikum, ambacho ninaogopa zaidi mimi juu yenu, yani ninaogopa kisije kikawapata nyinyi waumini, kisije kikawapata nyinyi wafuasi wangu, ashirikul asghar, ni shiriki ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema maneno hayo, ikawa swahaba hawakumwelewa vizuri kwenye neno hili ashirikul asghar. Wakamuuliza Mtume, qalu ya Rasulallah, wama shirkul asgharu ya Rasulallah, na ni nini shiriki ndogo hiyo unaosema unaiogopa zaidi isije ikatupata? Ashirikul asghar ni kitu gani hicho ya Rasulullah? Qala arriya, Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arriyau ni ria. Kwa hivyo yule almurai, mwenye kufanya ria, ndani ya ria hupatikana shirki, inazalika shiriki ndogo, kwa sababu shirki antaabuda lighairi llah, ni kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio shirki. Sasa yule mwenye kufanya ria katika amali njema, kwamba lengo lake ni watu wamuone kafanya, anafanya kwa kuwaonyesha watu. Sasa kana kwamba lengo lake ni watu wamuone, manake sio kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kile kitendo kwamba anafanya ibada lakini lengo aonwe na watu, ni kama amefanya shirki, manake amemwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kutaka watu wengine wamuone. Kwa hiyo manake ameshirikisha, amefanya shiriki ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitafsiri ria kwa maana ya shiriki ndogo. Wariau, na ria, watukufu wa Islam, ai arahu innahu muttasifun bil khairi wassalahi, maana yake anawaonyesha watu yule murai kwamba yeye amesifika na kupambika na kheri na amepambika na hali nzuri na mambo mazuri, ala khilafi ma huwa alai, lakini juu ya kinyume cha ambavyo yeye yuko hivyo, yuko tofauti na sifa hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalilan. Yurauna nnasa, wanafanya mambo kwa kuwaonyesha watu. Yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, wanawaonyesha watu, manake wanafanya matendo, wanafanya amali ili wapate kuonwa na watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu ila ni kidogo mno. Kwa mahalu shahidi ni hapa, yurauna nnasa, yani kuna watu amali zao wanazifanya ili wapate kuonekana na watu, sio kufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo hali ya mtu mwenye kufanya ria, au ndiyo hali ya vitendo vinavyofanywa kwa njia ya ria. Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu ila kwa uchache mno. Waraa nnasa, na ukisema raa nnasa, manake anafanya kitendo kwa ajili ya kuwaonyesha watu, ainafaka, manake tamko ria vile vile pia limetafsiriwa kwa maana ya unafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitafsiri ria kuwa ni ashirikul asghar, na vile vile katika jumla ya maana ya tamko ria, raa nnasa ainafaqa, raa nnasa bimaana nafaqa, manake amefanya ria kuwafanyia watu, ainafaqa manake amewafanyia unafiki. Kwa hivyo mwenye kufanya ria atambue kwa hali yake ya kufanya amali kwa njia ya ria, manake anafanya unafiki ndani yake, ananafiki, anafanya nifaq, na unafiki ni kitendo kibaya mno katika madhambi makubwa. Shirki ni katika madhambi makubwa na unafiki pia ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo ria, matokeo yake ria inakuwa ni dhambi kubwa zaidi, kwa sababu ndani ya ria kuna mkusanyiko wa dhambi kadhaa, takriban dhambi aina nne kama ambavyo tutazifafanua leo hapa. Ewe Muislamu, unapofanya amali hakikisha amali yako yoyote, iwe ni swala, iwe ni saum, iwe ni kutoa zaka, iwe ni kuhiji, iwe ni kutenda kheri ya namna yoyote, hakikisha unatenda kheri hiyo, unaifanya amali hiyo liwajhi llahi taala, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo Basi utapata thawabu na utapata malipo ya amali yako hiyo. Raa nnasa ainafaqa adhhara amamahum khilafa ma huwa alayhi, amedhihirisha mbele yao kinyume na hakika ya namna ilivyo. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama yule ambaye hutoa mali yake riaa nnas, kwa ajili ya kuwafanyia ria watu, kwa ajili ya kuwaonesha watu. Muraina lahu, kwa ajili ya kuwaonyesha. Anatoa lakini lengo watu wamuone. Anatoa ili apate sifa kwa watu, anatoa ili apate kuzungumzwa kwa watu, na sio kutoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai iltimasan liljahi wa talaban lithana, maana anafanya hivyo iltimasan liljah, kwa ajili ya kutaka cheo, wa talaban lithana, na kwa ajili ya kutaka sifa, kutaka kusifiwa na watu. Walmurai, na yule mwenye kufanya ria, yule mwenye kufanya ria kwa lugha ya Kiarabu anaitwa almurai, mwenye kufanya mambo, mwenye kufanya amali kwa ajili watu wamuone. Kwa hiyo almurai yatabaharaju bisulahai walaisa minhum. Walmurai, na yule mwenye kufanya ria, yatabaharaju bisulahai, anajipamba. Yatabaharaju bisulahai, anajipamba kwa watu wema, yani anajipamba na kujivika hali ya watu wema, walaisa minhum, na hali ya kuwa yeye si katika hao watu wema. Wayatadallasu fil akhyari, na anajificha katika sifa za watu bora, wa huwa dhidduhum, na hali ya kuwa yeye ni kinyume chao. Kwa hiyo ndio sifa ya mtu mwenye kufanya ria. Na katika hili amepiga mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na huyu mtu mwenye kufanya ria. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtolea mfano, akasema sallallahu alayhi wasallam, lilmurai biamalihi mathalan, anayo mwenye kufanya ria kwa amali yake anao mfano. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutashabbi'u bima la yamliku kalabisi thawbai zurin. Almutashabbi'u bima la yamliku kalabisi thawbai zurin. Almutashabbi'u yuridu bilmutashabbi'i bima la yamliku ay almutazayyinu bima laisa fihi, mwenye kujipamba kwa sifa ambazo si zake. Almutashabbi'u bima la yamliku, mwenye kujipamba kwa sifa ambazo hazifanani na yeye, yani sio sifa zake. Anakuta watu wako katika hali zao, wako na mambo yao, wanatekeleza majukumu yao, alafu yeye anajichomeka, anaingia, alafu anasema kwamba amali zile au kazi ile kafanya yeye. Mtume swalla sallam, mtu huyu amemuita almutashabbi'u bima la yamliku, mwenye kujipamba kwa sifa ambazo la yamliku, si zake, yani hazifanani na yeye. Almutashabbi'u ay almutazayinu bima laisa fihi, mwenye kujipamba na sifa ambazo si zake. Kalabisi thauba izuri, kama mwenye kuvaa nguo za uzushi, ni kama mtu ambaye amevaa nguo za uzushi. Kwa hivyo almurai, yule mwenye kufanya ria, Mtume sala salama amemtafsiri kuwa ni mzushi, ni mzushi, ni mtu mwenye kufanya uzushi, na uzushi katika dini ni haramu. Uzushi katika Uislamu ni kosa kubwa, katika moja ya madhambi makubwa, wa qaulu zur, na kusema maneno ya uzushi. Kwa hivyo almurai, huyu mwenye kufanya ria ni kama mtu ambaye anafanya uzushi, anafanya udanganyifu. Watukufu wa Islamu, ria ni kitendo kibaya sana, kwa sababu sifa ya ria ndani yake imebeba madhambi takriban manne ambayo yote ni katika madhambi makubwa. Imebeba ashirikul asghar, imebeba annifaqu, imebeba azur, Na imebeba pia alkibru, na ndani ya ria pia kuna kiburi. Kwa hivyo haya yote madhambi manne yamekusanywa na dhambi moja ya ria. Kwa hivyo ria ni dhambi kubwa sana, ambayo ria haitakikani kwa Muislamu, ria haitakikani kwa muumini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kalabisi thaubai zur, mtu mwenye kufanya ria ni kama mwenye kuvaa vazi la uzushi. Ai huwa alladhi yalbasu thiyaba sulaha, ni yule mtu ambaye anavaa nguo za watu wema. Fahuwa biriyaihi, kwa hivyo yeye kwa matendo yake ya ria, mahrumul ajr, ni mwenye kuzuiliwa malipo. Hii ndiyo jawabu na haya ndiyo matokeo, kwamba ile ria ni mbaya zaidi na katika madhambi makubwa, matokeo yake ni kunyimwa malipo. Mtu yoyote mwenye kufanya ria, mwenye kufanya matendo kwa ria, kwa sababu lengo lake ni watu wamuone, lengo lake ni watu wamsifu, lengo lake ni watu wamtajetaje, basi anakuwa malipo yake ndio ameshayapata kwa Mwenyezi Mungu, hana kitu, hapati thawabu yoyote mwenye kufanya ria. Maharumul ajri ni mwenye kunyimwa malipo, madhmumu dhikri ni mwenye kutajwa kwa ubaya, hapati malipo kwa Mwenyezi Mungu na pia anakuwa na jina baya mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini inakuwa hivyo? Li'annahu lam yaqsid wajha Allahi Ta'ala, kwa kuwa yeye mwenye kufanya ria hakukusudia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini Muislamu yoyote mwenye kufanya amali anatakiwa afanye amali kwa ajili ya kutaka radhi au kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye kufanya ria kwa kufanya kwake amali kwa njia ya kuwaonyesha watu na ria, basi ananyimwa malipo ya amali hizo na anakosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu lam yaqsid wajha Allahi Ta'ala, kwa kuwa yeye hajakusudia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayujara alai, kwa kukusudia radhi za Mwenyezi Mungu atalipwa, lakini akikusudia vitu vingine na sio radhi za Mwenyezi Mungu hawezi kupata malipo, hawezi kulipwa, kwa sababu lengo ilikuwa ni kutajwa na watu, lengo ilikuwa ni kusifiwa na watu, na lengo ilikuwa ni kutajwa tajwa mitaani, basi hawezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhfa riyauhu ala nnas, wala haijifichi ria yake kwa watu. Fayuhmada bih, kwa hivyo akasifiwa, kwa sababu lengo lake ni sifa na sifa amezipata, kwa hivyo ndiyo malipo ya amali yake. Faya ayuhal muslimuna wal mu'minun, basi enyi Waislamu na enyi waumini, ijtanibu riaa, jiepusheni na ria, acheni kufanya amali kwa ria, acheni kufanya vitendo kwa ria, acheni kuswali kwa njia ya ria, acheni kufunga kwa njia ya ria, acheni kutoa zaka kwa njia ya ria, acheni kwenda kuhiji pia kwa njia ya ria, acheni kutoa sadaka kwa njia ya ria. Ijtanibu riya, jiepusheni na ria. Fa inna riyaa, hakika ria, laisa min amali lmuminin, ria siyo katika matendo ya waumini. Wa fihi yujadu arba'atu khiswali, na ndani ya ria, ndani ya kufanya ria hupatikana mambo manne. Wa fihi yujadu arba'atu khiswali, na ndani ya kufanya ria hupatikana mambo manne ambayo mambo hayo ni katika madhambi makubwa. Unaona kwamba umefanya kitu kimoja ni ria, lakini ndani ya ria zimejikusanya dhambi kubwa nne. Ya kwanza ni ashirikul asghar, kama alivyosema Mtume swalla sallama, akhafu akhawafa ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Ndani ya ria hupatikana ashirkul asghar, shirki ndogo. Wazuru, na uzushi, hupatikana uzushi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almutashabbiu bima la yamliku kalabisi thaubai zur. Wanifaq, na ndani ya ria pia hupatikana unafiki. Walkibru, na kibri. Kwa Kwa hivyo sifa mbili, sifa nne hizi, madhambi makubwa manne haya yote yamekusanywa na ria. Kila dhambi moja kwa nafasi yake na kwa upande wake ni kubwa, lakini ria inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu imekusanya dhambi zote nne hizo. Kwa hivyo ukichukua na ria yenyewe inakuwa jumla ni dhambi tano. Ile ria peke yake ndani yake hupatikana mambo manne. Mwenye kufanya ria anakuwa amefanya shirki. Mwenye kufanya ria anakuwa amefanya unafiki. Mwenye kufanya ria anakuwa amefanya uzushi. Mwenye kufanya ria anakuwa amefanya kibri. Ayuhal muslimuna wal mu'minun, ijtanibu riaa, jiepusheni na ria. Fa inna riaa laisa min amali lmuminin, hakika ria sio katika matendo ya waumini. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote awe kuwa ni mwenye kutaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe kwenye ibada ya Mola wake yoyote, asimshirikishe yoyote kwenye ibada ya Mola wake. Ai la yurai biamalihi, manake asifanye ria ile. Fala yushrik biibadati rabbihi ahada, ai la yurai, asifanye ria biamalihi ahada, kwa amali yake, kwa kumfanyia yoyote, asifanye amali kwa kukusudia kumuonyesha amali hiyo mtu yoyote. Fajala riya shirka, katika aya hii Mwenyezi Mungu akaifanya ria kuwa ni shirki. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, ai la yurai biamalihi ahada. Kwa hivyo hapa ikajaliwa ria kuwa ni shirki, liannahu jaala ma yuqsadu bihi wajhu Allahi taala, kwa kuwa yeye amejalia kile ambacho hukusudiwa kwa kitu hicho radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maksudan bihi ghairu Allahi Ta'ala, kuwa ni mwenye kusudiwa kwenye kitu hicho asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala al-Hasan al-Basri, kama alivyosema al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, amrehemu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wala tajhar biswalatika wala tukhafit biha. Katika aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Hasan al-Basri yeye ameitafsiri wala tajhar biswalatika wala tukhafit biha. Qala, amesema Al-Hasan al-Basri, la tajhar biha riyaan wala tajhar biswalatika, wala usidhihirishe swala yako. Ai la tajhar riyaan, usidhihirishe kwa ria, yani usidhihirishe swala yako kwa kuonyesha watu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yuraun, ambao wao wanaswali kwa kuwaonyesha watu, wanaswali ili waonekane, wanafanya ibada ili wapate kuonekana na watu, wanafanya amali ili wapate kuonekana na watu. Hapa Mwenyezi Mungu ametahadharisha, amesema wala tajhar biswalatika, ai la tajhar biha riyaan, usidhihirishe kwa ria, wala tukhafit biha hayaan, wala usifiche kwa kuona haya, usidhihirishe kwa kufanya ria, wala usiifiche pia kwa kuona haya. Unawaona haya watu, unaogopa kwenda kuswali kwa sababu ya kuwaona haya watu, au unaidhihirisha swala yako ili watu wakuone. Yote hayo hayatakiwi. Na alikuwa Sufyan ibn Uyaina, huyu ni katika mwanachuoni rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu, yataawalu qaulahu taala, analitolea taawil, maanake analitolea maelezo neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Aya hii mwanachuoni huyu Sufyan ibn Uyaina yeye alikuwa akiitafsiri inna Allaha ta'ala Inna Allaha ya'muru bil adli. Hii al adli yeye ameitafsiri anna al adla istiwa'u sarirati wal alania. Yeye ameleta taawili hiyo kwamba al adla, Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha ya'muru bil adli, mwanachuoni huyu Sufyan ibn Uyaina yeye ametafsiri al adla istiwa'u sarirati wal alania, ni kulingana sawa siri na dhahiri, yani ile siri ya moyo ya mja na dhahiri yake iwe iko sawa sawa. Yeye Sufyan ibn Uyaina al-adla katika haya hii ametafsiri hivyo kwamba ni kulingana sawa siri ya mwanadamu na dhahiri yake, yani vile vitendo vyake vya dhahiri ni sawa sawa na moyo wake yani moyo wake ulivyo ni sawa sawa na dhahiri yake. Fil amali lillahi taala, katika kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wal ihsana, na ihsana, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ihsani ameitafsiri mwanachuoni huyu Sufyan ibn Uyaina, an takuna sariratahu ahsana min alaniyatihi, ni kuwa ile siri yake ni nzuri zaidi kuliko dhahiri yake, yani ule moyo wake na matendo yake ya siri kwa Mola wake ni mazuri zaidi kuliko matendo ya dhahiri yake. Ameleta tafsiri na taawili hiyo katika tamko wal ihsan, katika inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Wal fahshaa, na tamko al fahsha, wal munkar, na tamko al munkar. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hii ameachana, hii wa ita'i dhil qurba ameachana nayo sababu iko wazi. Wa yanha anil fahshai wal munkar, na amekataza machafu na munkar. Yeye Sufyan ibn Uyaina mwana wa chuoni huyu ameleta taawili katika neno alfahshai na neno almunkar. Walfahshai walmunkar an takuna alaniyatuhu ahsana min sariratihi, ni kuwa ile alaniyatuhu dhahiri yake ni nzuri zaidi kuliko siri yake, sababu alfahsha ni vitendo vya dhahiri, yani fahsha ni ile fahsh, ni yale matendo yanayofanywa yanaonekana. Sasa ile fahsha iwe ni nzuri zaidi na munkari pia iwe ni nzuri zaidi min sarirati, kuliko mambo yake ya siri, kuliko moyo wake, yani vile vitendo vya dhahiri viwe ni vizuri. Wal munkar an takuna alaniyatuhu ahsana min sariratihi, ni kuwa dhahiri yake ni nzuri zaidi kuliko siri yake. Wa kana ghairuhu yakulu, na mwingine pia alikuwa anasema aladlu, katika kuielezea aya hiyo hiyo, aladlu shahadatu an la ilaha illa Allah, kwamba aladlu ni kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Wal ihsan as-sabru ala amrihi wa nahyi, na ihsan ni kusubiri juu ya amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Wa ta'ati llahi fi sirrihi wa jahrihi, na kumtii Mwenyezi Mungu katika siri na katika dhahiri yake. Wa itai dhil qurba silatul arham, ile itai dhil qurba na kuwapa ndugu, manake ni kuunga udugu. Wa itai dhil qurba silatul arham ni kuunga udugu. Wa yanha anil fahsha, na ile yanha anil fahsha maana kukataza munkar, yani azina. Munkari hapa ni kukataza zinaa, wa fahshai hapa ni kukataza zinaa. Wal munkari alqabaih, na munkari ni matendo mengine mabaya. Fahsha imetajwa kuwa ni zina na munkari ni matendo mengine yaliyokuwa mabaya. Walbaghayu, na baghai dhulma, alkibru wa dhulmu, manake ni kukataza kiburi na kukataza dhulma. Walaisa yakhruju riya, na matendo haya yote ukiyatazama kwa undani, ria haitoki, yani ria haikosekani katika matendo haya, ria haikosekani. Manake ria kwa ukipeleka ndani nadhari, manake kama ria ndiyo asli ya madhambi yote, kwa sababu Amali yoyote ikifanywa ikipotea kidogo tuna radhi za Mwenyezi Mungu, imepinduka katika ria, na ikienda katika ria inaingia shirki, inaingia unafiki, inaingia kibri, inaingia uzushi, inaingia dhulma, inaingia mambo chungu mzima katika madhambi. Kwa hivyo ria ni katika dhambi kubwa sana ambayo watu wa leo wameghafilika na dhambi hiyo. Kwa hivyo nimeona katika mada ya leo nikumbushe, nitanabahishe Waislamu juu ya dhambi kubwa sana ya ria, dhambi ambayo imejificha, dhambi ambayo haionekani, dhambi ambayo si rahisi kuitambua, lakini ni katika dhambi kubwa sana ria. Kwa hivyo tujiepushe watukufu wa Islamu, tujiepushe waumini na ria, kwa sababu ria sio katika vitendo vya Waislamu wala sio katika vitendo vya waumini. Kwa hivyo ria haiepukani na matendo haya, kwa kuwa ni katika jumla ya matendo mabaya sana ria. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema katika hadithi nyingine, akhawafa ma akhafu ala ummati arriyau dhahiru, chenye kuogopesha zaidi ambacho ninakiogopa juu ya ummati wangu, arriyau dhahiru, ni ria ya wazi, wa shahwatul khafiya, na matamanio yaliyojificha. Na imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, annahu qala, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, mkubwa zaidi wa watu wa adhabu siku ya Kiyama, ambaye atakuwa ana adhabu kubwa zaidi kuliko watu wote, man yara anna fihi khairan wala khaira fihi, yule ambaye anajiona kuwa yuko katika kheri wala hana kheri yoyote. Man yara anna fihi khairan wala khaira fihi, ni yule mtu ambaye anajiona yeye yuko katika kilele cha kheri, yuko katika kilele cha ubora, yuko katika kheri ya hali ya juu, wala khaira fihi, lakini hana kheri yoyote. Kwa hivyo tujipime watukufu wa Islamu, tujitazame waumini, tujitazame Waislamu katika matendo yetu na katika amali zetu. Je, sisi tuko katika hali gani? Tuko katika mtindo gani? Tuko katika mwelekeo gani? Tumesema man yara anna fihi khairan wala khaira fihi, ni yule mtu ambaye anaona kwamba yeye yuko katika kheri wala khaira fihi, lakini hana kheri yoyote. Waqala Aliyun karramallahu wajha, na amesema Sayyiduna Ali karramallahu wajha, la ta'mal shay'an min alkhairi riyaan, usifanye kitu chochote katika mambo ya kheri. La ta'mal shay'an min alkhairi, usifanye kitu chochote katika kheri riyaan, kwa ria. Yani usifanye katika matendo ya kheri ikiwa lengo lako ni ria, lengo lako ni kuwaonyesha watu, lengo lako ni kutaka utajwe, lengo lako ni kutaka upate sum'a, lengo lako ni kupata dhikra mbalimbali. Sayyidina Ali ametoa onyo katika hilo, la ta'mal shay'an min alkhairi riaa, usifanye chochote katika matendo ya kheri riaan, kwa kuonyesha watu, wala tatrukahu, wala usiache hayaan, kwa kuona haya, wala pia usiache kufanya kheri kwa kuona haya watu, kwamba unaona watu watakuonaje, sijui utajisikia. Kuna watu leo wanashindwa kuingia msikitini kuswali, eti anaogopa watu watamuonaje, watu watamchukuliaje. Kuna watu leo hata kanzu na kofia anaogopa, ni Muislamu lakini anaogopa kuvaa, kwamba kuna watu wanaitwa washikaji, sijui jamaa, anaona kana kwamba watamcheka, watamfanyeje, anajisikia vibaya. Ya lal asaf, ya lal asaf, ya lal asaf. Waqala baadhi ulama, na wamesema baadhi ya wanawazuoni, kullu hasanatin lam yurad biha wajhu Allahi ta'ala, jema lolote ambalo haikukusudiwa kwa jema hilo radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'alatuha qubhu riya, kulifanya jema hilo ni ria mbaya sana, na faida yake ni malipo mabaya, kama tulivyoelezwa kule nyuma kwamba almurai mahrumul ajr, mwenye kufanya ria amenyimwa malipo, amezuiliwa kulipwa.
Mwenyezi Mungu hamlipi, hatomlipa, hatompa thawabu mtu mwenye kufanya ria. Kwa hivyo kufanya amali yoyote ya kheri, amali ni ya kheri, lakini waifanya kwa lengo gani? Kama amali hiyo inafanywa pasi na kukusudiwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amali hiyo ni mbaya zaidi, yani ni katika ile ria iliyokuwa mbaya zaidi. Alafu amali hiyo inakuwa na malipo mabaya, maanake haina malipo, maharumul ajri, inakuwa imezuiliwa malipo. Ndo akasema wa thamaratuha suul jaza, na faida yake ni malipo mabaya. Itakuja fika siku ya Kiyama mbele ya mtu yuko mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu katika hisabu, anashangaa duniani alikuwa ni mtenda kheri mkubwa, duniani aliswali, alifunga, alitoa zaka, hakuna kheri ambayo hakuifanya, lakini mwisho wa siku ikipimwa mizania yake haina kitu. Maanake amali zote alizozifanya hakuna malipo hata moja, zote zimeyayuka na kitu kilichoyayusha ni ria. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ria ni kitu kibaya sana. Ria ni katika dhambi kubwa sana, na ria inanyima thawabu, inanyima malipo, na ria sio katika matendo ya waumini. Kwa hivyo hakuna budi tujiepushe na ria. Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake anayejua mwenyewe. Sisi wote, kila mtu mwenyewe anajijua katika kwamba hapa nimefanya kwa ajili ya Mungu, hapa nimefanya ili watu wanisifie, ili watu wanitaje, kila mmoja anajua. Kwa hivyo tutanabah, ya ghafilan tanabah, tuzinduke Waislamu juu ya dhambi hii ya ria, juu ya dhambi hii ya kuonekana, juu ya dhambi hii watakaotajwe kila mahala fulani fulani fulani. Ewe Muislamu, fanya amali liwajhillahi taala, fanya amali kwa ajili ya kutaka radhi, kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yufdhi riyau bisahibihi ila istihzai nasi bih, wakati mwingine basi namna ria ilivyokuwa mbaya huwa ikampelekea yule mwenye kufanya ria kwenye kuwafanyia watu istihza, yani kuwafanyia, kuwacheza shere. Yani namna ya ria ilivyokuwa mbaya, wakati mwingine huwa ikapelekea kwenye istihzai. Kama hukia, kama ilivyopokewa, kuna kisa kimepokewa, anna Tahir ibn al-Husayn, kwamba Tahir ibn Husayn huyu ni mwana wa chuoni, qala li Abi Abdillah al-Marwazi, alimuuliza Abi Abdillah al-Marwazi, alimuuliza katika kisa hiki, mundhu kam sirta fil Iraq, yani tangu miaka mingapi huko Iraki wewe? Huyu Tahir ibn al-Husayn alimuuliza Abi Abdillah al-Marwazi, una miaka mingapi katika nchi ya Iraki wewe nakuona? Yani hapa una miaka mingapi tangu ufike Iraki? Tahir ibn al-Husayn anamuuliza Abi Abdillah al-Marwazi, mundhu kam sirta fil Iraqi, tangu miaka mingapi huko Iraki hapa? Ya Aba Abdillah, ewe Aba Abdillah, una muda gani hapa Iraki? Qala, akasema Abi Abdillah al-Marwazi, dakhaltu al-Iraka mundhu 20, nimeingia katika nchi ya Iraki tangu miaka 20, maana nina miaka 20 hapa. Wa ana mundhu 30 sana swaimun, na mimi tangu miaka 30 nafunga hapa Iraki. Unaponiona nina miaka 20 tangu nije, lakini tangu miaka 30 nyuma mimi nafunga. Tahir ibn al-Hussein akamwambia, ya Aba Abdillah, ewe Aba Abdillah, saaltuka an mas'alatin wahida, nimekuuliza swali moja tu, nimekuuliza hapa Iraki wewe una miaka mingapi, na wewe unanijibu majibu mawili, vipi? Manake akachukulia kana kwamba alimjibu kwa ria kwamba hapa Iraki nina miaka 20 na usinione hivi hivi, yani ndani yake na miaka 30 mimi nafunga swaumu. Kwa pia katika kujibu, manake kisa hiki kinatufundisha katika namna ya kujibu swali ili ndani yake usije ukaingia katika mtego wa ria.
Ubaya wa dhambi ya ria ni dhambi ambayo imejificha sana. Inaweza ikawa mtu akafanya jambo zuri la kheri, lakini kumbe ndani yake kuna ria na asijue. Kwa hivyo lengo katika amali tufanye kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amepokea Al-Asma'i rahimahullah kisa, kuna kisa kingine tumalizie na kisa hiki ambacho amekipokea Al-Asma'i rahimahullah, anna a'rabiyan salla fa atala, kwamba alikuwepo bedui mmoja. Arabii, bedui ni wale Waarabu wanaoishi vijijini maporini. Anna a'rabiyan, kwamba bedui mmoja salla fa atala, aliswali akarefusha mno swala yake, yani aliswali swala ndefu. Wa ila jambihi qaumun, na pambizoni mwake kuna jamaa, inaonekana kwamba ilikuwa ni msikitini. Kwa hiyo bedui kaja akaswali swala ndefu sana, lakini pembeni kuna watu wamekaa wanamwangalia. Faqalu, wale watu wakasemeshana, ma ahsana salatak, yani walimsemesha yule baada ya kumaliza swala yake wakamsemesha, ma ahsana salatak, si uzuri ulioje wa swala yako, yani umeswali swala nzuri sana. Faqala, yule bedui akajibu, wa ana maa dhalika swaimun, yani sio kuswali tu, yani pamoja mnaona nimeswali basi nimefunga vile vile pia. Sasa jawabu hili manake inaonesha ndani yake ni ria, anawadhihirishia watu kwamba yeye ni mtu wa kufanya ibada sana. Kwa hivyo haitakiwi watukufu wa Islam kufanya mambo kwa ria. Faqala a'rabiyun, akasema bedui mwingine baada ya huyu kutoa majibu yake, wa maadhalika fa ana swaim, pamoja na swala mlioiona basi nimefunga pia. Sasa kulikuwa kuna bedui mwingine alikaa pembeni. Baada ya huyu bedui aliyesifiwa kwa swala yake akatoa majibu hayo, kuna bedui mwingine alikuwa yuko pembeni akasema, salla fa ajabani, ameswali akanifurahisha, manake amenivutia kwa sala yake, ameswali vizuri. Waswama farabani, lakini amefunga akanipa mashaka. Salla fa ajabani, ameswali akanivutia mno, akanifurahisha kwa swala yake, maana ameswali swala nzuri. Waswama farabani, lakini akaswali amefunga amenipa mashaka. Kwa sababu maana yake mashaka ya vipi? Kwamba saumu yake sasa amekuwa sisi hatukupaswa kujua kwamba yeye amefunga. Anayepaswa kujua amefunga alikuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kutudhihirishia sisi kwamba kafunga na hatukumuuliza swali la kufunga, tumemsifu juu ya swala yake, akatuongezea kwamba sio swala tu basi na nimefunga vile vile. Hii ni ria, ni ria. Kwa hiyo akasema salla fa ajabani, ameswali akanifurahisha. Waswama farabani, lakini amefunga kwa funga yake amenipa mashaka. Nahal qaluswa anil musalli saimi, weka mbali uchafu. Alqaluswa ni uchafu. Naha alqaluswa, weka mbali uchafu, manake uchafu ni ria. Naha alqaluswa anil musalli saimi, weka mbali uchafu, epusha huo uchafu, muepushie mwenye kuswali na mwenye kufunga. Kwa manake, mtukufu Muislamu, unapofanya ibada zako hakikisha ibada zako unazitakasha, unaziweka mbali na uchafu wa ria. Ria ni uchafu, ria ni kitu kibaya sana. Mtume amesema ria ni ashirikul asghar, na imetafsiriwa katika aya kwamba ria ni unafiki, ni annifaq, na Mtume akatafsiri tena ria ni azur, ni uzushi, na ria ikatafsiriwa tena kuwa ni alkibiru, ni kiburi. Yote ni katika madhambi makubwa. Na ria ikatafsiriwa tena ni uchafu, alqaluswa ni uchafu. Kwa hivyo tujiepushe, watukufu wa Islamu, katika matendo yetu, katika amali zetu, katika ibada zetu, katika mambo yote ya kheri, tujiepushe na ria. Ria ni kitu kibaya sana. Ria kinasababisha kupoteza thawabu, kinasababisha kupoteza amali. Tufanye amali kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa ila huna aqulu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.